Wakati akizungumza kwa njia ya video kuhusu albamu yao mpya kabisa ya Translation, will.i.am ambaye ni mwanzilishi wa kundi la Black Eyed Peas amesema mabadiliko yanahitajika kwenye jamii ya Wamarekani weusi ili kuangamiza ubaguzi kabisa.
In your community, there's no investment for kids' education.
Hakuna uwekezaji kwenye elimu ya watoto.
There isn't the best food to eat, so people are not healthy.
Hakuna lishe bora, ikiwa na maana kwamba watu hawana afya bora.
There's alcohol, liquor, and check cashing right next to the motel, down the street from the strip club, a couple of blocks from the school.
Kuna duka la kuuza pombe pamoja na lile la kubadilisha hundi kuwa fedha karibu na palipo nyumba ya kukodi chakula na pia shule.
So that configuration is not a good configuration.
Sio mpangilio mzuri. Ina maana kwamba polisi wanaoshika doria hawana heshima kwa kuwa hawaelewi maisha ya hapo.
And so that means the police that's going to patrol that neighborhood, they don't.
Kutokana na kulelewa Los Angeles wakizungukwa na miziki ya Kilatino, Black Eyed Peas walitaka kufanya album kwa lugha ya Kispanish. Wazo hilo lilipelekea ushirikiano na Maluma, J Balvin, Shakira, Piso 21 na Becky G.
It took about a year because we were touring, we did all the summer festivals,
Ilituchukua takriban mwaka mmoja kutokana na kuwa tulikuwa kwenye tour ya kimuziki, tulishiriki kwenye show zote za msimu wa joto, kisha baadaye janga la COVID-19 likatokea na kutulazimisha kutulia.
and all that stuff. So it took about a year. And then COVID-19, the lockdown helped us focus and fine-tune everything. So we're really, really happy with the results, the way Ritmo's performing, the way that
Hapo tulipata muda wa kutosha kuandaa mambo. Tumefurahia sana matokeo yake, namna Ritmo anavyocheza, namna Mamacita anavyocheza, kila kitu kinaonekana kwenda vizuri.
Mamacita's performing. Everything's looking really, really amazing. We're so happy with people liking and dancing to the record on TikTok, DJs playing it.
Tunaona watu wakicheza wimbo wetu kwenye TikTok na pia ma DJ wanaocheza kila wanapopata nafasi.
Kuna baadhi ya nyimbo kwenye albamu hiyo ambazo tayari zilikuwa zimetolewa kama vile Bad Boys for Life wake J Balvin kutoka kwa movie ya Bad Boys for Life pamoja na ile iliyochezwa na Will Smith ya Bad Boys Forever na hivi karibuni Mamacita na Ozuna. Kwenye album ya Translation, Black Eyed Peas pia wanatambulisha uwepo wa mwanamuziki wa Kifilipino J. Rey Soul baada ya Fergie kuondoka kwenye kundi hilo mwaka wa 2015. Rey Soul ameimba kwenye baadhi ya track za album ya Masters of the Sun wakati akiandamana na bendi hiyo kwenye tour ya album ya Translation. Pia amefanya solo kwenye wimbo wa Tanta Love huku akishirikiana na Ozuna kwenye Mamacita.